Kiungo namba 6, namba 8, yani kiungo mkabaji anaweza kucheza pia katika kiungo mchezeshaji.
Box to box sawa.
Yanga wanauhitaji wa
Katika mechi za kimataifa anahitaji mtu anaweza kufit katika hilo eneo, kwa sababu experience wise ni moja kati ya wachezaji ambao wamecheza muda mrefu Ulaya.
namna hiyo.
Sasa hivi ametoka katika ligi kuu ya Northern Ireland. Amewahi kupita timu kadhaa ikiwemo Newcastle United na baadhi ya timu nyingine.
Nataka nikwambie,
Amecheza pia under 20 ya England.
kumbuka
Under 20 ya England.
cheza
Kacheza under 20 ya England yenyewe.
King.
Lini?
Sasa sijui lini lakini kacheza. Au na hadi mechi nikutajie.
Kwani wewe under 20 ulicheza lini Mwamnyeto?
Mwamnyanyi Mwamnyanyi
Ya Dodoma kule under 20 ya Dodoma.
Kulikuwa na under 20 kwa enzi zao.
Mwamnyanyi, huyu mimi nimemuona akicheza Newcastle United,
Sisi hakukuwa na under 20 bwana.
Huyu Bigirimana kwenye ligi kuu.
Sawa.
ligi kuu England kabisa,
Ah, Michael bana. Yanga wanasajili mchezaji wa ligi kuu.
Kacheza katika mechi 10 na kafunga 2012 mpaka 2016.
Newcastle United na kafunga
Miaka 4.
2013 amecheza under 20 ya England.
Ana miaka mingapi sasa?
Na miaka 23, 28.
Ah, maana umesema alicheza 2012 mpaka
2016
namba 6.
alicheza Newcastle United akiwa na miaka, kwa hiyo alikuwa ni bado kinda sana.
Newcastle United.
Na kabla ya Newcastle alichezea wapi?
Kijana alikuwa kijana mdogo,
Kacheza Coventry City 2011 na ndio alipolelewa, yani ile youth career yake imeanzia hapo, academy yake ikaanzia hapo.
academy ikatokea hapo.
Ah, bana, wengine
Kacheza kule mechi 26.
Yanga itasaidia. Kwa hiyo chumba cha sindano wanaitwa mtu mmoja mmoja kule Chamazi sasa hivi. Hatari huko. Salama upo?
Nipo.
Mbona mmekimbia maiki?
Hebu nipe karatasi hapa.
Faili.
Leta faili ile au kwa mwisho ile.
Wewe.
Salama.
Ndale.
Leta
Ndale kasikia hapo katema anaweza kutema basi anatetemeka.
hii hapa. Au tuanze na waliosajiliwa.
Tatu ndio tunawajua.
Sasa unaanzaje na leo wakati
Wa Bwalya na Morrison.
Bwalya
Ndio.
Ina maana watatu wamebaki watatu. Anayefuata Tadeo, Mugalu na maji ya mdini yaliyopita Meddie Kagere.
mm.
MK14.
Wachezaji sita. Wachezaji sita ambao wanaingia wa kigeni, wa kwanza ni beki wa kati kutoka Kameruni,
Wa kigeni.
Coton Sport.
Coton Sport, Herve Ngomo.
Gomo
Wa pili Augustine Okrah kutoka Nation United ya Ghana.
Hatari yule. Hatari yule.
Amesajiliwa Simba, tetesi zinasema imetoka ofa kutoka Scotland ya pound 500,000. Huyo ni mchezaji wa pili.
Wakaambiwa bwana tayari huko washachukua.
Huko tayari sasa.
Yaani wale jamaa walienda kule Bechum. Kaambia bana sisi tunamtaka huyu. Ah, jamani huyu wazee jamani. Shamalizika hii.
Hauziki.
Waambieni wenyewe hawa.
Kwa hiyo wa kwanza ni beki wa kati Herve Ngomo anatajwa. Wa pili na Augustine Okrah, watatu ni Cesar Manzoki. Kipindi ambacho anahitajika, kuna deals nyingi zilitokea ikiwemo deal ya South Africa, deal ya Angola, deal ya Ulaya na deal ya nchi moja ya Kiarabu.
Tule hii ndio ya saa baadaye usiku sana
Tulienda huyu ambaye usiku sana.
sana, usiku sana,
Mchezaji wa nne ni Victor Patrick Yapan.
Umesema watatu nani?
Cesar Manzoki.
usiku sana, usiku sana.
Mchezaji wa nne ni Victor Patrick Yapan, mchezaji kutoka Coastal Union.
Baada ya vurugu kubwa ya dau.
Usajili dau kaleta huyu, kaleta huyu, 100, 200, 800, bilioni 1 mtu
Eh?
meta ni bilioni 1 mtu analeta usajili.
Umekula na ubwabwa.
B?
Mchezaji wa tano, kapteni wa Rivers United Mchezaji aliyewasumbua sana Yanga, kiungo bora wa ligi ya Nigeria na mchezaji ambaye kule Nigeria anaongoza kupata ofa kwenda nchi nyinginezo,
Nigeria.
Ya, tulikwenda naye kwenye maji ya mjini. Yes.
Nelson Izol Okwa.
Okwa. Okwa.
Okwa.
Okwa.
Kwa hiyo kuna okra
Oka.
Na okwa.
Okra. Unajua hawa wachezaji wawili kuwachanganya kama goma la Diamond hivi.
na okwa.
Oka. Na Mbosso.
Na wa mwisho wa sita sasa ni Moses Phiri, ndio maana nikwambia ni sita.
Aya Simba bwana. Oka. Watano ni hawa wageni hawa sasa hivi wapya.
Kuna beki wa kati Eve Ngomo, kuna Augustine Okra, kuna Cesar Manzoki, Victor Patrick Apan pamoja na Nelson Okwa.
Ndio. Oka.
Kwa hiyo wakati huku una okwa, huku una okra.
Sasa kuna wandani. So alisema kuna wandani watatu. Musa, unaniruhusu nitaje wangapi?
Wewe niachie tu mmoja kwenye maji ya mjini.
Basi nataja wawili, Nasoro Kapama na Habibu Haji Kyombo.
Kiombo. Sawa. Sasa okay.
Ameshamaliza list yangu.
Ushawahi kufanywa interview wewe?
Tunaomba ulinzi.
Mimi?
Katika kuomba omba kazi kwenu, ushawahi kufanywa interview bila shaka?
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need, what you need. We're broken, it's tragic, we're not all elastic, but maybe there's magic, believe you could have it. And I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of all that is blackness.